Ukikosea mpinzani lazima kuadhibu. Tunaona setup ya goli iliyofanyika ilikuwa ni makosa ya mabeki wetu na ikamuondolea kabisa marking Diarra. Ilikuwa ni goli zuri, lakini tunaambia Young Africa ukianza kuifunga ni sawa umeipigia, ni tunasema ni morning wake up calling. Kwa hiyo tukawaambia lazima tuwaite kati na tumewaita kati mara mbili. Hii Yanga ukioifunga bwana ni kama nyuki umemrushia jiwe.
Unazungumzaje Manara kwa namna alivyotambulisha wachezaji? Kuna watu wamesema Manara ana jipya, hakufanya kile ambacho watu walikuwa wakitarajia.
Hicho kipya walikuwa wanataka wamuone Manara amejichora rangi usoni ndio waone kipya. Leo ametoa hekima, ametoa heshima kwa viongozi wetu. Huo ni ubunifu wao. Jana walikuwa wanatambulisha dada zao, mashangazi. Manara ametambulisha viongozi wa mpira na akawapa heshima ya kutambulisha wachezaji. Nani kafanya ubunifu kama huo? Waje hapa watuambie nani alishafanya ubunifu kama huo.
Timu yako umeiona na mtani jana ulimuona Deborah Fernandez Mavambo. Unazungumziaje kuambia mtani kuhusiana na timu yake?
Kwanza mimi Simba sio mtani wangu. Mimi mtani wangu ni Azam. Wao ndo wanalazimisha utani na sisi. Wewe unakuwa mtani wangu, sioni mabadiliko kwenye timu. Mimi navimba vipi uwanja huko mtaani kusema nina mtani kafanya mabadiliko? Mabadiliko alofanya ni muonekano wa wachezaji, timu imekuwa marastamani, lakini uwanjani ladha ni ile ile. Deborah ameonekana mzuri, ule mpira bwana ilikuwa ni free space, open space. Hata ana 17 pale anakufunga. Angefunga goli gumu kama la Mzize alofunga kule Kaizer Chiefs, tungemwimba. Mbona kasaulika?
Kwa hiyo ukubali uwezo wa Deborah.
Ndio. Sijaona chochote alichokifanya. Open space hamna mtu anakuacha. Hata timu ya wanawake open space inakufunga. Huyo Deborah atakakuwa mzuri atuonyeshe tarehe 8, alafu tunamwekea pale nyuma beki Azizi Andambwile aonyeshe makali yake. Yaani tunamwambia achezi Baka, anacheza Azizi Andambwile alafu onyesha makali wewe kama Deborah.
Muda bado simu yake na vocha ya kupiga.
Huyo muda ataimbwa. Yaani katika Zanzibar finest muda anaenda kuchukua ufalme wake na anaendeleza alipoishia. Young Africa hatuja yuko mmoja.
Kwani Zanzibar Finest wako ngapi?
Young Africa Feisal simjui.
Feisal, si ndio?
Young Africa haijengi timu.
Yaani Feitoto humjui?
Nisikilize kwa makini pointi yangu. Young Africa haijengi timu. Young Africa inaendeleza timu. Tunaona tumetoa Lomalisa, tumemweka Boka. Azizi Andambwile amekuja kuongeza makali pale nyuma. Kwanza nyie waandishi habari mmemwona Duke? Duke Abuya mmemuona? Ni mchezaji yule, ni mali. Ni mali isiyoimbwa, lakini nawahakikishia baada ya 8-8 Duke Abuya anapanda thamani rasmi. Baada ya 8-8 Duke Abuya anapanda thamani rasmi. Tunamwona Duke amekuja kumtuliza Dokta Aucho, anacheza mpira wa kifadha sasa hivi. Avuji jasho, mpira umekuwa laini bwana. Yaani ukiangalia mpira wa Young Africa unatakiwa uwe na popcorn, uwe na juice pembeni. Afu kama inakuwa ni ngumu sana kwenye viti sasa hivi watu wekee screen za kuangalia movie.
Steka la umeliona?
Kwani alicheza jana?
Yule steka anaweka wa.
Alicheza jana?
Alicheza.
Mimi sijaona mchezaji aliyotambulishwa na Ahmed Ally aliocheza jana.
Alikosa penalti huyo.
Ah, kumbe. Ah, basi niwaambie huyo wa afu na mwingine anasema mawigi. Tukutane tarehe 8.